اللهم انفعنا بالقرآن وغمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أعمالنا وأعمارنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا. اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قوله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara alhadhirin, tumekoma aya 131 Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko kuna milki ya ziliomo ndani au ziliomo mbinguni na ziliomo ardhini, yani vitu vyote ambavyo kwamba viko ndani ya ardhi pamoja na ardhi yenyewe na vitu vyote viliomo angani pamoja na mbingu zenyewe, zote ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tulielezwa kama tulivyoeleza wiki iliyopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha habari za wanawake na habari za ndoa na namna gani tuweze kuzitunga ndoa zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza haya kwa kuonesha kwamba lau kutatokezea matatizo, basi ni lazima mutafute suluhu, ni lazima kuwe na maelewano, ni lazima watu wazungumze. Khitabu yakaambiwa wanawake kwamba lau ukiona mume wako sasa hakutaki tena kwa sababu yoyote ile ambayo kwamba itamfanya yeye asipendekezwe tena na wewe, basi isiwe jawabu la haraka ni kwamba nataka talaka yangu au niwate, ila tafuta suluhu. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Kaa chini muelewane kwanza.
Ikiwa kuna mambo ambayo kwamba itabidi wewe kama mwanamke uyawate kuhifadhi ndoa yako, basi ruhusa unayo. Na ikifika namna hiyo, na mwanamume naye akaambiwa kwamba ikifika mwanamke yuko tayari kutoa haki zake ili kuibakisha ndoa, basi na wewe kubali kama mwanamume. Tukaambiwa na sisi wanaume kwamba munayo ruhusa, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba', munayo ruhusa wewe wake wawili, watatu, wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa utachelea kwamba hutoweza kufanya uadilifu basi mmoja. Katika aya za kwanza Suratun Nisa. Kisha hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia walan tastati'u an ta'dilu, hamuwezi kufanya uadilifu. Lazima mahaba yako ya lazima yatalemea upande mmoja kushinda kwingine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha na sisi wanaume kutaka kuzibakisha ndoa zetu, fala tamilu kullal maili, musipundukie, musilemee upande mmoja peke yake ukawacha upande mwingine. Fatadharuha kalmuallaka, ukamwacha yule mwanamke arewarewa tu. Yani arewarewa vipi? Hajui yuko katika ndoa, hajui amewatwa. Wewe mwanamume umemwacha tu, wewe umelemea upande mmoja, umepata kwa lugha zetu umepata ndogo ndogo, sasa utaki tena kuangalia upande mwingine. La, fala tamilu kullal maili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia watu wenye kulemea upande mmoja basi watakuja siku ya Kiyama na upande wao nao umepoza, umelemea, yani wataonekana siku hiyo yaumul khizi, siku ambayo kwamba watu wataoneshwa mambo yao na yataonekana mambo yao. Kwa hivyo yule mwenye kulemea naye atakuja amelemea lemea namna hii ni siku ya Kiyama, kwamba yeye amelemea upande mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuzihifadhi ndoa, na nyinyi wanaume msilemee upande mmoja ukawata upande mwingine, fanya uadilifu, japokuwa kwa wanadamu wako huwezi kufanya uadilifu, na tulieleza kwa urefu, tusiingia katika kuirudia darasa. Uadilifu hunu ni uadilifu aina gani? Si uadilifu wa mavazi, si uadilifu wa malazi, si uadilifu wa chakula. La, uadilifu unaozungumziwa hapa kwamba sisi hatuwezi kufanya uadilifu ni uadilifu wa mahaba na shauku, kwamba huwezi kuwapenda wote sawa sawa. Leo una wake wawili, wewe utasema mimi mahaba yangu nitayagawanya 50-50, huyu nimpatie na huyu nimpatie, haiwezi. Qur'ani yatuambia. Lakini kama ni mavazi wapatie kila mmoja kwa haki yake, kama ni malazi kila mmoja kwa haki yake, kama ni chakula kila mmoja kwa haki yake. Ndio uadilifu ule ambao kwamba tumeambiwa ikiwa huwezi kuyafanya haya, kwamba huna nafasi ya kutosha ya kuweza kuangalia wake wawili, basi fa in khiftum an la ta'dilu fawahida. Si uadilifu wa mapenzi ama nini. Ya mapenzi hatuwezi, kama Qur'ani inavyotuambia. Na tukaeleza zaidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuiweka kwamba talaka naam ni halali, talaka ni halali, abghadhu alhalal ni halali, lakini yatukiza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndo akatuwekea lau mukitaka, mukiona wake zenu hawawatii tena, yani hawasi watiifu tena kwenu nyinyi, basi fa'idhuhunna, wapeni mauidha, zungumza nao, waeleze kwamba hayo mnayoyafanya si sawa, nataka ni hivi na mimi nataka hivi. Tukaeleza hata kwamba hasa katika ndoa ikiwa mpya bado ni muhimu watu wazungumze, ni muhimu watu wafahimishane wakiingia tu katika ndoa kwamba mimi napenda mambo 1 2 3 4 5 na natukia mambo 1 2 3 4 5 ili siweze kukufanyia. Leo wewe wavumilia tu, wavumilia, utayavumilia yatakuwa mengi mpaka yatamwagika, na yakimwagika ndo hatari ya hapo. Fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji, yakizidizidi basi wagureni katika Zumba zao, nenda kalale kwengine, sitting room, mwate yeye kitandani kwake peke yake, mgure aone, afate kufahamu kwamba mimi kuna makosa yamefanyika, mume wangu una hasira, mume wangu hajaridhika na mimi. Wadhribuhunna, na muwapije, kuwapija kwa kuwatanabahisha, si kuwapiga mangumi na mateke, kuwatoa damu, la, hiyo itakuwa ni kama wazungu wanavyotuambia ni gender based violence. Mtashikwa utiwe ndani na hakuna atakaye kutetea. Lakini kuwapiga kwa kuwatanabahisha, kwa nguo, leso, kwa kutumia mswaki, pije tu kwamba apate kufahamu kwamba haya mimi niliyofanya ni makosa. Na kiwa yamezidi katika hapo, angalia zote tatu hizi ni nyinyi baina yako wewe na mke wako. Ndio pale mkiambiwa hata mashairi maarufu, msitoe siri zenu na subira iwe kwenu. Haya mambo yote yasuluhishwa ndani ya nyumba, watu wanne wasijue kwanza. Lakini imebidi kwamba sasa haikuwezekani tena, basi fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, kutafutwe sasa hakimu au mtu atoke upande wao na atoke upande wa mke, na wewe toa mume upande wao, ketini chini sasa muyazungumze, muyatatue. Angalia, yote ni katika kuibakisha ndoa ili isiweze kuvundika. Lakini kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio tuingia kabisa katika tafsiri ya yetu ya leo, atuambia wa in yatafarraqa, na ikiwa basi imebidi kwamba wawatane, ambao kwamba si makosa, ni halali, lakini abghadul halali, wa in yatafarraqa, ikifika sasa imebidi ni mambo ya kuwatana, basi yughni Allahu kullam min saati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfadhilisha kutokana na ukundufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, atawatajirisha, atawapatia, atawafungulia, kwamba mumejaribu haki ya kujaribu kwa kadiri ya uwezo wenu kujaribu kuitengeza ndoa yenu na kuibakisha ndoa yenu, lakini hayakuwezekana tena, imebidi kuatana, ndio maana tukawekewa talaka. Basi ikifika hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Mwenyezi Mungu atawafungulia katika fadhila, katika ukundufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala atawapatia. Ndio tukatoa mfano kwamba na bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni, yeye maskini maskini, akamwambia mimi sina chochote, maskini fukara. Akamwambia oa. Maskini fukara hana chochote, ambiwa oa. Basi akaenda akaoa, baada muda amerudi, umeniambia nioe kama ndo jawabu la kwamba mimi nitatoka katika matatizo yangu, lakini sikuweza kutoka, bado niko katika hali ile ile, na pengine yazidi mambo sasa, maanake ana na wapili wake sasa atakuangaliwa nani. Akamwambia mwate. Wale wanafunzi wake yule mwanachuoni wakashangaa, mbona walipokuja mara kwanza umwambia aoe, tena kisha aliporudi mara pili akamwambia mwate. Akamwambia mara ya kwanza nilipomwambia aoe nilikuwa nataraji inshallah ataingia katika neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa ni mafukara hao wanaotaka kuingia katika halali ya ndoa, basi ikiwa ni mafukara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia katika fadhila yake, atawajazi, atawatajirisha katika fadhila yake, yughnihimullahu min fadlihi. Lakini hayakufanyika hayo, amerudi namna ile ile, akamwambia simwate. Kumwata nataka aingie, alikuwa anataraji ataingia katika neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min saati, kwamba mkiwatana ikifika sasa ni ya kuwatana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatajirisha katika fadhila yake. Na hapa tukatoa somo muhimu la husnu dhann na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sengine mtu asokuwa na imani sawa sawa atauliza, sasa vipi uingie katika ndoa, mimi mwenyewe mshahara wangu 20,000, tena niende nioe, mimi mwenyewe sasa hivi haunitoshi, tena niende niongeze na sasa. Ni kuwa huna husnu dhanni mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tengeza husnu dhanni yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko pale mja wangu anaponidhania, vile dhana ya mja wangu kwangu mimi, mimi ndo atanipata hapo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ukimdhania mema na mazuri basi utampata Mwenyezi Mungu katika mema na mazuri. Ukimdhania katika maovu basi utapata yale maovu na kwa ile dhanna yako ilivyo. Ndio mabwana wakubwa akiwemo Ali, al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi katika dua yake maarufu, Allahumma inna lana atma'an fi rahmatika al-khassati fala tahrimna wa dhununan jamilatan hiya wasilatuna ilayka. Dhanna yetu mzuri kwako wewe ndiyo wasila, ndiyo connection yetu kwako wewe. Wa dhununan jamilatan hiya wasilatuna ilayka fala tukhayibna, mpaka dua mrefu. Kwa hivyo kuwa na husnu dhanni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi ukiingia katika ndoa atakutajirisha? Hayo ni ya Mwenyezi Mungu, wewe ingia katika ndoa. Vipi ukiatana Mwenyezi Mungu atakutajirisha? Wewe madam fanya yale tulioeleza, ikibidi kwamba sasa hakuna tena, ni tasrihun bi ihsan, fanya tasrihun bi ihsani, uje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Kuwa na husnu dhanni nayo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzidi kututia imani na kuzidi kutufahamisha kwamba yeye ndo aweza kutupatia na kutufungulia katika riziki zetu na kutukundulia katika maisha yetu, ndo aya inayofuata ikatuambia walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Kwamba pale tumesema kwamba yughni llahu kullam min saati, atampatia, atawapatia, atawafungulia katika ukundufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo amiliki zote ziliomo duniani na ardhini. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Walaqad wasaina al-insana, na hakika tumemuhusia. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba, na hakika tumewahusia wale ambao kwamba tumewapatia kitabu. Ahlul kitabi tunafahamu ni Mayahudi na Manasara wanaokusudiwa hapa. Tumewahusia hao min qablikum, waliokuja kabla yenu nyinyi. Wa iyyakum, na pia tumewahusia nyinyi. Wasia gani? Anittaqullah, kwamba mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuonesha kwamba wasia huno ni wasia ambao kwamba ameupatia kila mmoja, na ndio utaona kwamba risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja kwa mitume wote. Mitume wote wamekuja na risala ile ile ya la ilaha illa Allah, kwamba hakuna pasaye kuabudiwa isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwake yeye ndo maregewa, na kwamba yeye ndo ameunga pepo na ameumba na moto na mengine yote ambayo kwamba risala ile ile. Basi msione kwamba nyinyi ni mageni haya mmepatiwa nyinyi peke yenu, la, tumewahusia. Na hapa umekuja kwa neno la usia, lakini ni amri kwamba mumeamrishwa, kama ilivyokuja katika aya ya mirathi, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Yusikumullah, awahusia Mola Subhanahu wa Ta'ala, bimaana yuwaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amri mambo ya mirathi si mambo ya khiari. Vigawanyo alivyoviweka Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio vigawanyo ambavyo kwamba ni lazima kila Muislamu azifuate, hakuna khiari hapo. Japokuwa imekuja usia, kwa sababu pengine mwingine atasema wasia, mtu akikuhusia weza kukubali au kakataa wasia wake. Amenihusia, sasa ni mpaka mimi niangalie nitakubali kuchukua wasia au nitakataa. Hapa ni wasia wa lazima, ni amri. Na kwa nini tumike wasia? Ni utamu wa lugha ya sisi wanadamu tuweze kufahamu, kwa sababu mwanadamu ni tabu kutukua amri, ni tabu sana kutukua amri mwanadamu. Umwambie tu wewe inuka, nenda huku, nenda huku, taona wewe utakunisumbua, yeye kama nani aniamrisha, kwa nini aniambia maneno haya? Lakini kwa mwanangu nakuhusia bana, mwanangu tafadhali nenda, mwanangu, lugha zinazotumika za ulaini ulaini, ili sisi wanadamu kwa wanadamu wetu tuweze kutukua risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na risala aliyokuja nayo Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hivyo ndo akatuambia walaqad wasaina alladhina utul kitaba, tumewahusia wale ambao kwamba wale tuliowapatia vitabu, wa iyyakum min qablikum, waliokuja kabla yenu nyinyi, wa iyyakum, na nyinyi pia, Nyote wasia ni huo mmoja, anittaqullah. Na haya sigha hii ya amri kama hii imekuja pia katika ayat za saum, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa nyinyi faradhi ya saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuja kabla yenu nyinyi. Msione kwamba haya ni nyinyi tu, waseme mbona na qaumi Nuhi na Adi na Thamudi na mitume wengine hawakupewa amri. Wale pia wamehusiwa kama namna mnavyohusiwa nyinyi, walifaradhishiwa kama namna mnavyofaradhishiwa nyinyi. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru, na hata kama mutakuwa mutaingia katika kufru, yani kama mutakufuru katika hii risala ya kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na hata kama mkikufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mmiliki wa ziliomo ardhini na ziliomo mbinguni. Imerejelewa tena pale, kwanza tumeanza wale walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na hapa imekuja tena kwamba hata mkikufuru basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado yeye amiliki ziliomo ardhini na ziliomo mbinguni. Bimaana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata mkikufuru bado yeye atawapa, bado atawapatia riziki zenu, bado atawafungulia. Lakini kufunguliwa huku kuko tofauti. Pengine sengine utaona mtu auliza, mtu si Muislamu, hana Uislamu, pengine aabudu majini, aabudu moto, wazi wazi atangaza msimamo wake na dini yake kwamba yeye si Muislamu, lakini tajiri, ana nafasi, tena saidia na watu, tena afanya na hili na hili. Sasa tena ukija kwa waumini utaona kile waambiwa wale maskini maskini ndio pengine ni wacha Mungu zaidi, wengine wakwambia kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si wengine, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba akikupenda, idha habba Allahu qauman ibtalahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja humuonda kwa balaa. Sasa vipi hesabu hizi kwamba wewe ukiwa muumini uondwe kwa balaa, huyu ambao kwamba hana imani, haamini tena, wazi wazi atangaza yeye ndo apewe riziki. Utaona kwamba riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ameiweka ni hali ya dunia, ni hali ya udunia na ubinadamu, kwamba aliyoko duniani atapata namna atakavyopata, atakayepatiwa nyingi, atakayepatiwa kidogo, hayo ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maadamu uko duniani utapata. Na dunia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kidogo sana, hakimpunguzii chochote Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika hadithi al-Qudsi atuambia, lau mutakusanya nyote wanadamu, majini, wanyama na kila mmoja aulize masala yake atake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi kila mmoja atapewa alichokiulizia na hakutopungua chochote katika milki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwake yeye si lolote, si chochote, akimpatia anampatie. Utakayemwona ni tajiri na bilionea na trilionea na zilionea, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala si lolote, si chochote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairan li anfusihim, wasidhanie. Ustadh Samir, naam, tafadhal habib, tafadhal makanak. Wasidhanie wale ambao kwamba wamekufuru kwamba sisi twawapatia na kuwapatia na ndio kheri na wao. La, innama numli lahum liyazdadu ithma, hakika sisi twawapatia na kuwapatia kuwazidishia, kuwazidi kuwapondokeza. Yeye kila akipata ndo aona mfaulu, na kila akifaulu aona mimi sina haja, sihitaji Mungu, sihitaji chochote, sifanyi lolote. Sasa maadamu umeamua kwenda ndia hiyo, Basi na Mwenyezi Mungu azidi kupalilia, azidi kukupatia, azidi kukupea. Wewe waona ndio umefaulu, lakini la, ni kwamba ikifika siku hiyo uwe huna sababu yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo huwezi hata kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mimi sikukuabudu wewe, mimi sikukuamini wewe, wala sikumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hukunipa, kwa sababu sikupata, kwa sababu sina uwezo. La, itakuwa sasa alikuja Mtume? Naam, alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulipata katika riziki? Naam, tulipata. Ulifungu, ulifanya, lakini we mwenyewe ukaamua kwamba usifuate maagizo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na amri yake anittaqullah. Utaona ndio maana wafunguliwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahaba yake juu ya wanadamu na sote ni kwamba hata ukikufuru, wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, hakika Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote ziliomo duniani na zote ziliomo mbinguni ni zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, bado atakupa, bado atakufungulia. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ghaniyan, tajiri, mkwasi, hamidan, ajitosha na asifika, ni msifiwa. Kisha imerudia tena mara ya tatu, walillahi ma fi samawati wal ard. Tuko aya 132, tuziunganisha aya. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Tena irejelea tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziliomo mbinguni na ziliomo ardhini zote ni zake. Wakafa billahi wakila, na atosheleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiyo mlinzi, ndio yeye ndiyo mtetezi. Sasa tuambiwa sisi sasa wale waumini kwamba wale wamekufuru tutawapa, na kama tulivyoeleza kupewa kwao ni namna hiyo, lakini na nyinyi ambao kwamba ni waumini, basi rudini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo atakayewalinda, yeye ndo atakayewapatia, yeye ndo atakayewatengezea mambo yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amiliki zote ziliomo duniani na ziliomo mbinguni. Mufasirina katika hizi zote tatu zilizokuja, kwanza akatuambia ni taakid, zidi kutiwa uhakikisho kwamba usiwe na shaka, Mwenyezi Mungu anazo, Mwenyezi Mungu aweza, Mwenyezi Mungu atakupa. Ni wewe tu utake, ni wewe uingie katika mstari, ni wewe umwamini yeye na umuombe yeye na utake kwake yeye na ufuate amri zake, Mwenyezi Mungu atakupa. Ya yoyote yakifanyika, maadamu umeyafanya ibtighaa mardhatillah, umeyafanya kutaka radhi zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi atakupa, na atakupa ya kheri kama itakavyokuja baadaye, atakupa ya kheri ya kukutosheleza, ya kukufaidisha wewe duniani na akhira. Kisha tuambia in yasha, akitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, yudhhibkum ayuha nnas, atawaondosha enyi watu, enyi atawafisha, atawaua, atawamaliza, muondoke, awaondoshe nyinyi. Wayati biakharina, na kisha ataleta wengine, atawaondosha. In yasha, akitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si nyinyi mwataka kumkufuru, mwataka kumkosea, hamutaki kumsikiza yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi akitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala una uwezo, wakana Allahu ala dhalika qadira, ana uwezo Mola Subhanahu wa Ta'ala wa kuweza kuwaondosha nyote akawaleta waja wengine ambao kwamba watamwamini yeye, watamkubali yeye, watampenda yeye, kama ilivyokuja katika ayati zingine. Na ndivyo ilivyotokezea. Soma, rudi katika tarikhi, wala tusiingie ndani sana katika kuiangalia tarikhi, lakini rudi katika tarikhi, pengine tutoe mifano kidogo tu. Angalia kaume Nuh. Nabii Allah Nuh aliishi miaka mingapi aliishi? 1000 kupungua 50, sio illa 50 ama. Walioamini ni wachache, wote walikimfanyia stihzai, wengine wakimkanusha, wakimtezea, wakimfanyia kila makruhu ya kumfanyia. Rudi katika suratu Nuh usome habari zao. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia adhabu yake.
Adhabu gani? Akawazamisha, akawagharikisha wote, wakawa kila mmoja ardhi, akaambiwa jenga safina, ingieni katika safina wawili wawili, min kulli zawjaini ithnaini, wawili wawili katika wanyama, na wale kidogo walikukubali nao waingie, tawaokoa wewe na hali zako. Wakaingia, mwanawe akakataa, akajiona kwamba yeye hakuna anayeweza kumnini, akajiona na akili sana. Saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitapanda juu ya jabali mimi nitaketi pale, maji hayatonifikia. Maji yapanda, yeye asema atapanda juu ya jabali, maji yatamfikia. Qala la asima alyawma min amri llah, hakuna atakayeokoka, hakuna atakayeweza kuokoka na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba gharqa yaja. Wahala bainahuma almawj, wakafinikwa na wimbi, fakana min almughraqin. Mpaka kwa sasa amri ya Mola ishapita, ndio ikaambiwa sasa, haya ya ardhi bli'i ma'aki, haya meza maji yako sasa, yani yaingie ndani ya ardhi maji. Wa ya samau aqli'i, na wewe mbingu sasa zuia maji, usitoe tena mvua yako sasa. Waqudhiya al-amru, na akawa mambo yamekwisha. Wakawa sasa kumesombwa kwa lugha za Kiamu, watu wametolewa, hakuna tena, wamegharikishwa, waliobaki ni wale ambao kwamba wako katika safina. In yasha yudhhibukum ayuha nnas wa yati bi akharin, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaondosha awalete watu wengine. Waangalie qaumu Lut, qaumu Lut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna wanavyoambiwa wateni mambo ya kiqaumu Luti. Tukisema haya mshaelewa. Mwataka wanaume na banati wako, wateni hayo. Sisi hatuwataki, mshika yale yale yao. Kawaambia haya basi, watokeni nyinyi. Wale qaumu Lut wakatukuliwa, wakapinduliwa. Waja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan, pijwa na mawe ya kutoka motoni, udongo ulomoto ulomgumu ulomkavu, ndio hiyo asijili mandhud, udongo ulomkavu tena wa moto, warushiwa mawe haya na wao wamezunguliwa, wamepijwa. In yasha yudhhibukum ayuha nnas wa yati bi akharin. Na rudi katika mifano, angalia qaum kina Shuaib, kina Ad, qaum Ad, qaum Hud, wote hao utaona waliopigwa kwa ukelele, kuna waliopigwa kwa upepo, wote lakini wakaangamizwa, wakaletwa wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo, wallahu wa kana Allahu ala dhalika qadira, akitaka aweza kuyafanya haya, lakini awapatie wakati, hasa sisi katika wakati wetu atupatie wakati, atupatie nafasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka turudi kwake, kama tunavyoeleza kila siku katika darasa yetu, hatukosi baada ya mwezi miezi miwili tukitoa mfano wa Nabii Allah Musa na maneno yake akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madha taqulu li'abdin raki'in yad'uk wa madha taqulu li'abdin sajidin yad'uk wa madha taqulu li'abdin 'asin yad'uk. Mtu yarukuu umwambia nini? Akutaka wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anayesujudu akutaka wewe umwambia kitu gani? Na mtu aloasi kisha akutaka wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umwambia jambo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjibu Nabii Allah Musa, yule anayerukuu aqulu lahu labbaika ya abdi, tamuitikia maadamu anitaka mimi atapata, atanipata. Na yule anayesujudu aqulu lahu labbaika ya abdi, na yule anayesujudu pia naye atapata, atanipata. Na yule ambaye kwamba ni asi, aqulu lahu labbaika ya abdi, labbaika ya abdi, labbaika ya abdi, mara tatu tamuitikia mara tatu, labbaika labbaika labbaik. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayerukuu na anayesujudu tayari yuko katika ndia ya sawa, amtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na atapata kwa litakalo, atapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule asi ni kwamba alikuwa akiniasi mimi, yuko mbali na mimi, hafuati maagizo yangu, na kisha akaamua kwamba sasa nataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkundulia mikono yake, Tayari kwamba njoo, mimi nakutaka, na madamu umeniita nitakuitikia mara tatu, sema ulitakalo. Maadamu umeamua kwamba mimi nataka kuwa haya, narudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaambiwa tukithirishe katika istighfari, kithirisha katika tauba. Kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa, hakuna maasumi. Maasumina walikuwa ni mitumi salawatullahi alayhi, lakini sisi kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kwa hiyo uzuri na wabora wenye kufanya makosa ni wale wanaofahamu makosa wakarudi katika makosa yao, wakarudi kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in yasha yudhhibukum ayyuha an-nasu wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Man kana yuridu thawaba ad-dunya fa 'inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah. Yule anayetaka ujra thawabu za dunia, fa 'inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata ujra hapa duniani na akhira, au ujra wa duniani na ujra wa akhira. Yani wewe wataka matakwa yako ya kidunia, basi usighafilike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna ya duniani utayapata na ya akhira utayapata, ni wewe utake. Lau ukiyataka ya duniani utayapata. Famina nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Kuna watu watakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umomba Mwenyezi Mungu, Mola, atina fid dunya, tupe katika dunia, nataka mali, nataka majumba, nataka magari, nataka wake, nataka watoto, nataka, nataka, lakini duniani. Wama lahu fil akhirati min khalaq, lakini akhira hana chochote wala hajitengezei chochote. Yeye maombi yake yote hayaombea dunia tu. Ni kwamba yote unayoyataka wayafanyia kwa sababu ya dunia, hujatengeza nia yako na ikhlasi yako katika amali zako. Watoa sadaka, watoa sadaka kwa sababu ya nini? Natoa kwa sababu nataka nionekane ni tajiri. Wataka ya dunia. Watu wa duniani watakuona ni tajiri, watakusifu, mashallah, ukienda kwa fulani hakurudishi, basi takuwa umepata ya duniani, lakini akhira hauna lolote. Waisoma Qur'ani vizuri, sababu waisoma Qur'ani vizuri, wataka jamaa wakusifu msikitini, mashallah, fulani akiswalisha, utamani asimalize. Umeyapata hayo, wamekusifu watu wa duniani, lakini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala huna chochote. Wahakadha ilmu umetoa wewe, wazungumza kwa uhodari nini, wataka watu wakusifu, mashallah, darasa la fulani husinzii, ukitoka watoka na faida, ukizungumza utaki amalize. Taka basi ukisikia watu wamekusifu namna hiyo, basi na mimi sasa dunia akhira huna chochote. Kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba aisoma Qur'ani, ameisoma Qur'ani, wa 'allamahu, na akaisomesha. Bora siku hiyo, si mbora wenu hapa. Kwa hivyo ikiwa utatengeza nia yako, utatengeza ikhlasi yako, basi utayapata ya duniani na ya akhira yatapatikana. Lakini ukiyafanya kutaka dunia peke yake, na ndo wale turudi kwa wale makafiri ambao kwamba wao wataka dunia tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatia, atawapa katika riziki yake na wasia yake, ukundufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, mutapata, lakini hapa hapa akhira ukienda utakwenda huna chochote. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyoieleza, huyu wa kusoma Qur'ani, wa kutoa sadaka, na watatu walikuwa ni Qur'ani na sadaka imetoka watatu katika mifano aliyotupatia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya watu watakuja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, umenipatia mali mingi na mimi nimeitoa sadaka, nimetoa zaka. Wewe ulitoa zaka kwa sababu unataka watu wakusifu, na watu wamekusifu duniani. Kwa hivyo hapa kwetu huna chochote. Afungwe na kamba nyororo, cheni za moto, aburutwe kuingizwa motoni.
Mali yako ya Allah, mimi nilikuwa ni hafidhul Qur'ani, nimehifadhi Qur'ani, nimeisoma kwa sauti nzuri, nikawasomesha na watu. Wewe uliyafanya hayo, ulikuwa unataka watu wakusifu kwamba una sauti nzuri, na watu walikusifu duniani. Kwa hivyo hapa huna chochote, afungwe na minyororo. Tuzungumzia hafidhul Qur'ani maashara alhadirin, ambao kwamba hatengezi ikhlasi yake, hatengezi nia yake, hatengezi mambo yake katika kuifanya amali. Hatuzungumzii mtu hivi hivi tu, mtu ni hafidhul Qur'an, lakini afungwa na minyororo ya moto, aburutwa, aingizwa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yub'athu nnasu ala niyatihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua watu siku ya Kiyama kwa zile nia zao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, umbo lenu, wala miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu angalia nyoyo zenu. Je, mmetengeza ikhlasi katika mambo yenu? Au umekuja kuswali kwa sababu babake mke ulompenda wataka kumuoa yuko msikitini, kwa hivyo ukawa utoki katika safu ya kwanza, nini nataka nionekane mimi ili apate kuniona? Faman kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, sio? Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Ikiwa kugura kwako kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi utalipwa kwa hilo. Lakini umegura wewe kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya mke, kwa sababu ya kama tulivyoeleza, basi utayapata na yale, lakini ujue akhira, wama lahu fil akhirati min khalaq. Minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ulaika yuzuna, ulaika aya mentoka atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Naam, wao ndo watakuwa na mafungu kwa yale walioyatuma. Kama mahalu shahidi ndo nimepasahau. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu, wao ndo watapata mafungu kwa yale walioyatuma. Ya nini? Ya kuomba, ewe Mola tupatie fi dunya hasana, katika ardhi duniani twaitaka, tunataka mazuri. Wa fil akhirati hasana, na akhira tunataka mazuri. Mazuri ya dunia ni yapi? Ni yote tulionayo. Wengine wakayahusisha ni mke mwema. Ukipata mke mwema basi wewe umepata mazuri ya dunia. Wa fil akhirati hasana, na mazuri ya akhira ni gani? Ni pepo. Kuna mazuri zaidi ya pepo duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote min ahli aljanna insha Allah ta'ala, alfirdaus al-a'la insha Allah ta'ala. Kwa haya ndio ya kuombwa, japokuwa wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Yani wewe umepewa mali, toa sadaka, toa zaka, na wewe jiangalie, bila israfu, bila kujiona, bila kibri. Jiangalie, usije wataka waweza kununua gari, nunua. Waweza kununua nyumba, nunua. Waweza kula chakula kizuri, kula. Lakini usisahau na akhira. Ujue kwamba kama ninavyokula na mimi, basi na mimi nitoe sadaka na wenzangu wale. Kama ninavyofanya na mimi ninajifanyia mimi na wenzangu pia wapate na wao wafanye. Na haya ndio yanayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba man kana yuridu thawaba ad-dunya fa inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah. Ukitaka mazuri ya dunia utayapata, lakini kumbuka kwamba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala utayapata ya duniani na utayapata ya akhira. Wa kana Allahu samian basira, na amekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Yani asikia kila kitu, yote mnayoyataka, mnayoyatarajia, mnayolalamika kwake yeye, mnayoyaomba kwake yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasikia. Basira, yuwaona mnayoyapitia katika hali mnazozipitia, ikiwa ni hali ngumu, ikiwa ni hali mzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaona. Na ndio hii alioambiwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bali Mwenyezi Mungu ameyakariri katika aya nyingi, wa kana Allahu samian basira, kwamba aona na yasikia. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yapitia katika dhiki na udhia kutoka kwa mushirikina Makka, wamemfukuza, amefiwa na babake na ammi yake, amefiwa na mke wake, amekwenda Taif, amepigwa kwa mawe, ametolewa, amebaki Allahumma inni, amshtakia Mola Subhanahu wa Ta'ala unyonge wa nguvu zake, dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni, umeniwakilishia nani? Umenipatia adui ndo umemwatia sarifu mambo yangu, aniudhe, anipige, aniumize, au umemwatia mtu wa mbali ndo aweze kunisarifia mambo yangu, yani si wewe Mola. Lakini ikiwa huna hasira na mimi, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa huna hasira na mimi kwamba hayo unayopitia si hasira kutoka kwako, si punishment kutoka kwako, si adhabu kutoka kwako, basi sijali, kwa sababu ajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mitihani kama mitihani mingine ya kidunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Baada ya hapo akampeleka katika safari yake ya Isra na Mi'raj, akimwambia bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kwa Mwenyezi Mungu aona yale maudhi unayopitia, asikia matukano unayotukanwa na maneno ya kuudhi unayopitia, unayoambiwa, tunasikia yote, kupigwa mawe na kila kitu, hayo yote tunayasikia. Na baada, kama Swahili anavyotuambia, baada ya dhiki ikaja faraja. Ndio safari ya Isra na Mi'raj. Mmoja katika sababu zake ni pumbazo kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo na sisi tusifanye wasiwasi katika yote tunayopitia, ni mitihani. Ashaddu bala, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ashaddu bala al-anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Waliopitia balaya, mitihani mikubwa mikubwa mizito, kwanza ni mitume, kisha ni waja wema, kisha ni mifano na mifano ya hao watu. Kila ukiteremka katika daraja ya uchamungu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonda kwa balaa. Lakini maombi haya hawezi kukupatia mitihani ambayo kwamba huwezi kuyabeba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, mitihani ambayo waweza kuyabeba. Ndio ukirudi kwa mitume waangalie mitihani waliopitia, naam, ni kwa sababu waweza kuyabeba. Tu kwa mfano tu wale ulul azmi, Sayyidina Nuh, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa na habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Waangalie mitihani waliopitia, misukosuko waliopitia, sisi hatuwezi kuyapitia. Mwangalie Sayyidina Ayub na ugonjwa aliopata, mwili karibu wote waoza, abakisha ulimi peke yake, lakini aweza kuyabeba mambo kama haya na mifano kama haya. Kisha warudi angalie masahaba, waangalie na kila ukit, lakini akupa ni kwa sababu akikupa mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa na subira, ukaweza kusubiri katika ile mitihani uliyoyapata. Usijione kwamba tukirudi katika lile swali letu la kwanza, mbona walokufuru ambao kwamba si Waislamu ndio wametajirika, ndio wana nafasi, ndio wamefunguliwa. Sisi ambao kwamba tumemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao tumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio sisi tuko katika hali hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah. Na malengo yote sisi tutafaa tufikirie siku hiyo, tujiandae na siku hiyo. Ule ucha Mungu tulioambiwa hapa kwamba walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hii ni takwa kwa ufupi. Sayyidina al-Imam Ali alikuja akaeleza akatuambia, wal khawfu min aljalili wal amalu bitanzili wal qana'atu bil qalili wal istidadu liyawmi rahil. Kwanza ni umche Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Kumcha Mwenyezi Mungu vipi? Ni kwamba utambue kwamba yuko, kwa ufupi. Kisha walamalu bitanzili, uifanyie kazi Qur'ani. Na kuifanyia kazi Qur'ani ni kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume ndiye Qur'ani. Kana khulquhu alquran. Na nani alikuja kutufahamisha Qur'ani? Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha walqana'atu bilqalil, ukinai na kile kichache alikupatia Mola subhanahu wa ta'ala, uridhike nacho kwamba hii ni Allah ndo riziki alinipatia, naam, basi nimeridhika nayo. Walistidadu liyawmi rahil, na ujiandae na siku hiyo ambayo kwamba utakwenda kukutana na Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo malengo yetu yafaa kuwe kule, usitake tu ya duniani, taka ya dunia na ya akhira, na yote utayapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man kana yuridu thawaba dunya fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah wa kana Allahu samian basira. Wakati uko, lakini kama hauko, sijui tuendelee. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina bilqist, kuweni wasimamizi kwa uadilifu au wa uadilifu, shuhadaa lillahi, na huku mkishuhudiza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani ibtighaa mardatillah, simamieni mambo, tuweni ushahidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibtighaa mardatillah, walau ala anfusikum, hata kama ni ya juu na nafsi zenu, msijipendelee nyinyi nafsi zenu. Haya, tumeingia katika masala mengine. Awil walidaini, au hata kama ni juu ya wazazi wenu, wal aqrabina, na jamaa zenu wa karibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahusia watu waumini, ama atuhusia kwamba enyi mlioamini, kuweni ni wasimamizi wa kweli na mufanye uadilifu katika kusimamia kwenu na katika kutoa hukumu zenu na katika kutoa ushahidi wenu, hata kama hayo unayoyafanya wayafanya ni kwa sababu yako, yani watoa ushahidi kwako wewe. Hata kama utakuwa wajitolea wewe ushahidi, basi kuwa mkweli katika ushahidi wako. Hata kama watoa ushahidi kwa sababu ya wazee wako, basi kuwa mkweli katika ushahidi wako kwa wazee wako. Hata kama watoa ushahidi katika jamaa zenu wa karibu, basi kuwa mkweli katika kutoa ushahidi wako. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya uadilifu atakutolea ndia. Birrul walidaini hapa, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tu uadilifu hata kwa wazee wetu? Bimaana yaweza kutokezea wakati ikabidi utoe ushahidi dhidi ya wazee wako, ambao kwamba pengine wewe waona itawadhuru wazee wako au itawadhuru jamaa zako wa karibu. Maulamai watuambia mmoja katika birrul walidaini, ufanyie wema wazee wako, ni uwafanyie uadilifu hata katika kuwatolea ushahidi, kuifanyia kazi neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nara, wavue mazivue nafsi zenu, neni mbali na nafsi, ziekeni mbali nafsi zenu na jamaa zenu waekeni mbali na moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bimaana kwamba lau utatoa shahidi ama kwamba utakuwa wawapendelea wazee wako, basi utakuwa hujafanya birrul walidaini, utakuwa hujawatendea wema wazee wako, kwa sababu utawasaidia hapa, lakini siku ya Kiyama utaweza kusimama ukawatetea tena kule. Si kwamba kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu. Ikiwa hapa ameweza kudhulumika watu wowote, japokuwa ni wazee wako waliofanya dhulma ile, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hamutoweza, itakuwa hujawasaidia wazee wako, itakuwa hujawafanyia wema wazee wako. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusisitiza kuwa kunu qawwamina bilqist shuhadaa ala shuhadaa lillah walau ala anfusikum, hata kama yajuna nafsi zenu, au alwalidaini, au ni juu ya wazee wenu, wal aqrabina, na jamaa zenu wa karibu. In yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima, akiwa ni tajiri Akiwa ni maskini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala astahiki zaidi juu ya wao, aula bihima, juu kabisa anayestahiki. Yani usimuone huyu mtu ni tajiri, basi uamuzi wako na ushahidi wako utakuwa ni wa kumpendelea yeye kwa sababu ya utajiri wake. Au huyu ni maskini, uamuzi wako na ushahidi wako utakuwa ni wenye kumzidi kumkandamiza kwa sababu yeye hana chochote, ni maskini. La, bali tuambiwa moja katika sababu ya nuzuli ya hii aya ni kwamba ilikuja kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hii ya mtu tajiri na mtu maskini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwapinduka, akawa yuwalemea upande wa yule maskini kwa sababu ya kwamba maskini hawezi kumwonea tajiri. Maskini atamwonea vipi tajiri? Maskini atamdhulumu vipi tajiri? Kumbe maskini ndio alikuwa na makosa. Ndio ikateremka hii ni aya. Moja katika sababu nuzuli tuambiwa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan au faqiran fallahu awla bihima. Mwenyezi Mungu ni astahiki zaidi kwako wewe kwamba ufanye uadilifu, usiangalie utajiri wake, usiangalie umaskini wake, usikughuri utajiri wake wala usikughuri maskini wake. Mimi nikitoa hii hukumu nitazidi kumuonea umaskini na madamu ni haki apate, madamu ni adhabu apewe. Kwa namna hii, fala tattabi'u alhawa, wala msifuate hawa za nafsi zenu, ukapotezwa na hawa za nafsi yako. Ikawa mwenyewe waona kama tunavyosema wale watu wanaulizwa maswali katika dini, pengine utamwona mtu akwambia kimimi naona. Kiwewe. Kwa nini kiwewe? Usituambie kiwewe, tuambie haki kwamba Qur'ani yasema kitu gani na hadithi ya Mtume yatuambia kitu gani, si maoni yako. Usifuate hawa za nafsi yako na maoni yako ukataka kutujibu maswali katika ya dini ukawa watu utatupoteza. Fala tattabi'u alhawa, msifuate hawa za nafsi zenu, antadilu, mkawataka kufanya uadilifu kwa sababu ya kufuata hawa za nafsi zenu. Wa in talwu, na ikiwa mutaweza, na mukifuta, yani mukiondosha ushahidi, mukiiondosha haki kwa sababu atakumpendelea tajiri, ukiiondosha haki kwa sababu ataka kumpendelea mzee wako, ukiiondosha haki kwa sababu huu ni jamaa yangu, ukiiondosha haki, wa in talwu au tu'ridhu, au kaibadilisha kwamba huyu bana hakufanya hivi, amefanya jambo lingine, kumtetea, ukataka kubadilisha mambo. Na hizi ni tabia za Kiyahudi. Mayahudi ndio walikuwa wakifanya mambo haya. Zikija hukumu katika Qur'ani, zile ambazo kwamba wazitaka wakaziwata, zile ambazo kwamba zaweza kubadilishika wazibadilisha, zile ambazo kwamba hawazitaki wakazifuta. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kufuata hawa zao, kwa sababu wataka yale yao yafanyike. Wa in talul, basi mukibadilisha, afwan nimezitanganya tafsiri. Wa in talwu, mukizibadilisha, au tu'ridhu, au mukizifuta, kama mabadilisha, huyu hakufanya hivi, amefanya lingine, au mkafuta kwamba ushahidi huno hauko, tupoteze ushahidi huno usionekane, ukionekana yeye basi atachukuliwa hatua. Mkiyafanya hayo, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, kama Mola Subhanahu wa Ta'ala yajua yale mnayofanya, apata habari, anayo habari ya matendo yetu yote, kwamba badilisha, lakini Mwenyezi Mungu yakuona, badilisha, Mwenyezi Mungu yajua, na hapo utaweza kuyabadilisha, hapo utaweza kuwatetea duniani. Lakini waman yujahidillaha yawmal qiyama, nani ataweza kusimama amtetee unayemtetea siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio kama tulivyoeleza katika birrul walidaini tu, lau utatoa ushahidi wa urongo juu ya wazee wako, maulamai watuambia wewe basi hujafanya birrul walidaini, bali umewakosea wazee wako wawili. Hutoingia katika neno la Mola kwamba tuwafanye wema wazee wawili. Fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Tutakoma hapa insha Allah taala, aya 135 tutaendelea wiki ijayo. Sasa hivi wakati wa adhan, na baada al-adhan insha Allah tutapisha moja katika ndugu zetu.
Wiki jana ilikuwa ni Alakh Muhammad Saleh, wiki hii inshallah, na hapa kuna mambo ya ushahidi na nini, basi kura imeanguka tena kwako, lakini irudi kwake, sio? Basi yeye inshallah Alakh Muhammad Fauzi ataweza kututilia taaliki kwa haya na kutukosoa inshallah kama kuna makosa yote tumefanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Wassalamu alaykum wal afwu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.